Siku ya Kiyama. Mpenda mwanaharakati, mwana kipindi cha uwanja wa harakati, tupo katika uwanja wa harakati na kwa mfululizo sasa, hii itakuwa ni hatua ya nne. Tumekuwa tukizungumzia mambo matatu yanayohusiana na maisha ya familia: haki, wajibu na majukumu. Kipindi kilichopita tuliangalia haki, wajibu na majukumu katika dhana nzima ya uchumba na mahusiano au na mawasiliano. Alhamdulillah, tulizungumza ya kutosha juu ya jambo hilo, na leo hii tutaangalia eneo linalofuata kwamba haki na wajibu na majukumu. Ka eneo la kwanza, yapo matatizo yanayojitokeza kati ya mume na mke yanayosababisha mmoja kuwa mbali na mwenziwe, sawa ni kwa kupanga au ni kwa bahati mbaya au ni kwa kusudi za mmoja kati yao. Mwanaharakati mwenzetu mmoja, mwana wa uwanja wa harakati mwenzetu mmoja aliuliza kwamba, shekhe, nauliza hivi ni kipindi gani mtu na mkewe wanaweza kuwa wako mbalimbali na bado ndoa yao ikawa iko sawasawa? Ningelipenda jambo hili liingie katika uwanja wa harakati ili litusaidie wengi kwa pamoja katika kufahamu haya yanayotuendea. Kwa hivyo tukalijumlisha katika kuangalia haki, wajibu na majukumu ya wanafamilia au ya wanandoa. Kwa hivyo muda wa mume na mke kuwa mbalimbali, muda wa mume kuwa mbali na mkewe, sawasawa aliye mbali kutoka kituo walichokiasisi kama makazi yao, aliye mbali ni mume au aliye mbali ni mke. Alhamdulillah, sheria inatazama kwamba mke na mume wanaweza kuwa mbali kwa siku moja, wanaweza kuwa mbali kwa siku mbili, wanaweza kuwa mbali kwa mwezi mmoja, wanaweza kuwa mbali kwa miezi miwili, wanaweza kuwa mbali kwa mwaka na hata kwa miaka. Lakini jambo hili antaradhi bainahuma, ni maridhiano baina yao. Inapokuwa hatua ni ya maridhiano, sawa, mmoja hayupo nyumbani kwenye familia, anaweza kuwa amekwenda nje ya nchi kwa sababu ya masomo, kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya dharura yote inayomfanya awe nje ya nyumbani. Ikiwa antaradhi bainahuma ni maridhiano baina yao, hakuna muda wa kisheria unaozuia kukaa huko nje kwa muda gani, isipokuwa sheria inasema hivi: ishafikia miezi minne imetimia toka mmoja katika wanafamilia kuwa yuko nje ya nyumba, mmoja wa wanafamilia anayo haki ya kisheria ya kulalamikia uadimu huo wa kutokuwa na mwenzie. Kipindi cha miezi minne kinamruhusu mmoja katika wanandoa kulalamikia hali hiyo kama hajampata mwenzie kwa muda huo. Hii ni hatua inayomruhusu mmoja wa wanandoa kulalamikia mmoja kati yao kuwa hayupo katika maisha ya ndoa. Miezi minne ikitimia, kwa maana miezi minne inakadiriwa kuwa ni ina hesabu nyingi sana. Miezi minne hii imekadiriwa pia katika eda ya mtu aliyofiwa, imekadiriwa katika sura ya namna hiyo. Lakini miezi minne hii inakadiriwa kwamba hata kama mtu aliondoka akamwacha mkewe mahali, hata kama alimwacha akiwa mjamzito, katika kipindi cha miezi minne ni dhahiri ya jambo litakuwa limejionyesha. Mume mke yule kama ni mimba itajulikana, na pengine hata mtoto ataanza kucheza. Ni kipimo kizuri cha kupata kipimo kizuri cha kisheria. Lakini pia wanasema muda wa mavumiliano, kwamba mke na mume wameumbwa kuhitajiana, kukidhiana mahitaji ya kimwili na matamanio ya kimwili. Kwa hivyo uvumilivu wa kimaumbile kwa muda wa miezi minne basi unaweza kumfanya anayevumilia afikirie kutafuta njia mbadala. Kwa hivyo ndio sheria ikaweka hapo hapo, kama watakuwa mbali zaidi ya miezi minne, mmoja katika wanandoa anayo haki kulalamikia jambo hilo la kindoa kama itakuwa imezidi miezi minne. Lakini jambo hilo halivunji ndoa yao, isipokuwa linahalalisha mmoja kati yao kulalamikia uadimu wa kutompata mwenzie katika kipindi cha miezi minne. Hivyo ni sawasawa na Eneo la pili kwamba inawezekana wanandoa hawa wamepishana, wamekorofishana, hawakuelewana, na katika moja ya adhabu za kupeana zinazopendekezwa na sheria kabla ya watu kufikia kuachana ni kupeana mawaidha. Kama ikishindikana basi mmoja amhame mwenzie katika kitanda. Hili ni jambo ambalo linapendekezwa na sheria na kipimo chake nacho kitakwenda kwa kipindi hicho cha miezi 4 hivyo hivyo. Lakini isitokee mtu kamuhama mwenzie basi ndio ikawa kahama. Qur'ani inakataza jambo hilo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika sura ya 4 aya 128, fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmu'allaqa, msifanye hivi, msimili, maanake msije mkahamana kitanda ikawa kuhama ndio kuhama, ikawa mmoja kaachwa kama katungikwa tena, amekuwa kama hatambuliwi, ni kama kawekwa kwenye mtego. Hapana, hilo jambo sio sawa namna hiyo. Kwa hivyo hizi ni hatua zinazoweza kujitokeza kwamba hata ikitokea mke na mume wamekosana, ikafikia mume au mke anachukua hatua za kisheria za kumwacha mwenzie, kumhama katika kitanda, basi mambo haya yasivuke miezi 4, yasivuke miezi 4, adhabu hiyo zisivuke miezi 4, isipokuwa utafute ufumbuzi wa kuliweka sawa jambo hilo. Kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Talaq vile vile, wala tudharuhunna litudhayiqu alayhinna, wala msiwafanyie mambo ya kimadhara kiasi cha kuwadhiki na mpaka mkawadhuru. Hilo jambo hata kama zitakuwa ni adhabu, basi zisivuke miezi 4, basi adhabu hiyo hiyo imetafutiwa njia mbadala kama haikutosha. Kwa sababu kazi ya adhabu kwamba kumhama kitanda mwenzio ni kwamba unamfahamisha kuwa kitu fulani hakiko sawa sawa ili akirekebishe. Unategemea katika kipindi cha miezi 4 basi inawezekana marekebisho yakafanyika. Marekebisho kiwa hayakofanyika mpaka miezi 4 imetimia, maana yake hilo jambo au adhabu hiyo haijatoa tija, inawezekana itafutwe njia nyingine mbadala ya suluhu kama ambavyo Qur'ani inapendekeza. Ikiwa hatua hii imefikia, basi waitwe mahakimu wa upande huu na mahakimu wa upande huu wakae pamoja kwa mazungumzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in yurida islaha, pande hizi mbili kama zitakutana kwa lengo la kutafuta suluhu, yuwafiqillahu bainahuma, Mwenyezi Mungu ataleta maafikiano baina yao. Hizo ni hatua za kisheria ambazo zinataka kushughulikia migogoro katika maisha ya kifamilia, lakini tunasema kwa maana muda minimamu yake ni miezi 4. Miezi 4, baada ya miezi 4 sio maana yake ndoa inavunjika. Baada ya miezi 4 ndoa inakuwa bado iko pale pale, na inaweza ikaenda miezi 4, ikaenda miezi 8, ikawa mwaka mmoja, ikawa miaka miwili. Kama tunasema awali, antaradhi bainahuma, ni kuwa mbali mbali kwa maridhiano baina yao. Lakini kama hakuna maridhiano, mmoja katika wanandoa anayo haki ya kisheria ya kulalamikia kuwa mbali na mwenziwe pale inapofikia miezi 4 imetimia, anakuwa anayo haki ya kisheria ya kulalamikia jambo hilo. Lakini kuna jambo jingine, mume kushindwa kutimiza mahitaji ya kifamilia. Mume kushindwa kutimiza mahitaji ya kifamilia. Sheria inamtaka mume ambaye kaoa, kama Qur'ani inavyosema, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanamume ndio wasimamizi kwa wanawake. Kwa hivyo ni wasimamizi kwa wanawake kwenye familia hata za wazazi wao, lakini ni wafamilia, ni wasimamizi katika maisha ya ndoa. Mume anakuwa ndiyo msimamizi, walahu nafaka, na yeye ndiyo anayelazimika kutoa mahitaji ya chakula kwa wanafamilia. Sasa inapotokea ama ni kwa sababu ya kushuka kiuwezo, mume akajikuta anashindwa kumudu mahitaji ya kifamilia, ama kwa sababu ya kupungua mapenzi baina yake na mkewe, akashindwa kutimiza wajibu wake wa kifamilia sawa sawa. Tunasema haya mambo, mume anaposhindwa kutimiza mahitaji ya kifamilia linakuwa kosa kama mume huyo anafanya kusudi, na halitakuwa kosa ikiwa mume huyo hafanyi kusudi, ni ma qadara Allah, Mwenyezi Mungu alivyokadiria kwamba sasa uwezo wake umeshuka. La muhimu kwake ilikuwa ni kutoa taarifa muhimu inayohusiana na hali yake ya kiuchumi kuwa mbaya, ili wahusika wanaotegemea kupata huduma kutoka kwake walijue jambo hilo mapema na wakubaliane njia ya pamoja ya kufanya jambo la namna gani. Na kwa njia hii mume mke anaweza Kutoa chochote katika kuchangia maisha ya kifamilia. Na katika kutoa hiki antaradhi bainahuma, inawezekana ikawa ni maridhiano. Anaweza akatoa kwa maana natoa kwa sababu na mimi ni mwanafamilia, ninamsaidia mume wangu ili tukidhi mahitaji ya maisha yetu, tuendelee mbele. Lakini pia anayo haki ya kutoa kwa njia ya mkopo, kwamba mume wangu mimi ninatoa, lakini hichi ninachotoa ninakukopesha. Ingawa baada ya kutoa chakula hicho atakula mke huyo huyo, kama ana watoto watakuwa na watoto na wao watakula. Pamoja na kuwa anatoa mchango katika familia wa mahitaji ya kila siku, alafu anakula mwanamke huyo huyo, na bado litathibiti kuwa ni deni kwa mume, kwa sababu wajibu wa kutunza familia uko kwa mwanamume. Na ndivyo kama tunavyosema, ikitokea mke ana uwezo mkubwa wa kiasi cha kuruhusiwa kutoa zaka au kiasi cha kuwajibikiwa kutoa zaka, mke anaweza kutoa zaka akampa mume wake kama mume wake ana umaskini wa namna hiyo. Lakini mume anapokuwa na utajiri mkubwa kiasi cha kuwajibikiwa kutoa zaka, hawezi kutoa zaka kumpa mke wake, kwa sababu mke anaishi kwa kumtegemea mume, ndiye mwenye wajibu wa nafaka na mahitaji ya kifamilia. Kwa hivyo mke hawezi kupewa zaka na mume, kwa sababu mume kumtunza mke wake ndiyo wajibu unaotakiwa. Ila mke anaweza kumpa zaka mumewe, kwa sababu mke si wajibu wake kumtunza mume, wala si wajibu wake kusimamia mahitaji ya kifamilia. Kwa hivyo mume kushindwa kutimiza mahitaji ya kifamilia, hili linakuwa tatizo kidogo, linakuwa ni tatizo kubwa. Kwanza linamuondoa katika nafasi yake ya kuwa msimamizi, lakini linamuondolea hadhi ya kuwa yeye ndiye baba katika nyumba, lakini jambo hilo linamuondolea hadhi ya heshima mbele ya wanafamilia akiwemo mke wake. Kwa hivyo ni vizuri sana kina baba wakajitahidi sana kuhakikisha wanatimiza majukumu yao ya kifamilia, na pale inapokuwa haiwezekani, basi lazima wawe na lugha nzuri kwa wake zao ili kuwafanya wapokee majukumu hayo yanayowahusu kwa namna nzuri, ama kwa kukubali kupokea deni kwa huduma itakayotoa kwa msaada, itakayotolewa kwa msaada kupitia kwa mke, au kuzungumza lugha nzuri itakayomfanya mke awe tayari kutoa huduma ya nyumba ambayo sio wajibu wake, na bado liwe jambo ni la kawaida. Kwa hivyo hiyo inategemea sana, mume anatakiwa awe mkarimu mbele ya mumewe kama ambavyo ndiyo sheria inayotaka. Kuna jambo jingine wanasema, je, mke anaweza kuchukua mali ya mume wake bila ya idhini ya mume? Mke anaweza kuchukua mali ya mume wake bila ya idhini ya mume? Ifahamike kama tulivyozungumza, haki, wajibu na majukumu. Miongoni mwa haki za mume kwa mke, haki za mume kwa mke ni mke kumchunzia mali yake, kuhifadhi mali yake, kujihifadhi yeye mke kwa ajili ya mume wake, lakini kuhifadhi mali ya mume. Mke ana wajibu, anayo haki, anao wajibu wa kuhifadhi mali ya mume, na hizi ni haki za mume anatakiwa kuzipata kutoka kwa mke wake. Sasa ikiwa mumewe ana mali, mke ana wajibu wa kuhifadhi na kuitunza mali hiyo, kama ambavyo hatakiwi kuitoa mali ya mumewe kuipeleka mahali popote, sawa ni kwa kumpa ndugu yake, sawa ni kwa kumpa mzazi wake, sawa ni kwa kumsaidia maskini, sawa ni kwa kufanya chochote. Muda wa kuwa mali hiyo ni ya mume, basi mke hawezi kufanya hivyo ila kwa idhini ya mume wake. Sasa inapofikia lipo tatizo, ama mume ni bakhili, ama mume ni mchoyo, ama mume yuko mbali kiasi cha ugumu wa mawasiliano, na pale nyumbani familia inapata tabu kwa sababu ya kukosa mahitaji kutoka kwa mume, kwa sababu yoyote ile. Inawezekana kwa sababu ya ubakhili, kwa maana hawapati mahitaji kamili wanayohitaji kutoka kwa mume, kama hadithi ya Hindu binti Utba. Huyu binti Hindu bin Utba alishtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimwambia, ya Rasulullah, ina aba Sufyani la yatini ma yakfini wa yakfi banai wa nakfi baniya. Inna Aba Sufyani, hakika Abu Sufyani bwana anamshtakia Hindu binti Utba, anamshtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya hali ya Familia na kushindwa Abu Sufiani kutimiza mahitaji ya kifamilia. Na kwa kesi hii Abu Sufiani hakushindwa kwa sababu ya umaskini, ameshindwa kwa sababu ya tabia zake mbaya, ameshindwa kwa sababu ya ubakhili alionao. Hind binti Utba akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumshtakia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Aba Sufiani, hakika Aba Sufiani, la yatini ma yakfini wa yakfi baniya, hanipi kinachonitosheleza mimi wala kinachotosheleza familia na chakula cha watoto. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, khudh min malihi, chukua katika mali yake, bil ma'rufi, chukua kwa wema, chukua kwa wema, ma yakfika wa yakfi banika, chukua kwa wema kile kinachokutosheleza wewe na kitakachosheleza mahitaji ya watoto wako. Khudh min malihi, chukua katika mali yake, bil maarufi, chukua kwa wema. Kwa hivyo hivi inawezekana mke akachukua mali ya mume wake bila ya idhini yake, ikiwa tu mume huyo ameshindwa kutimiza wajibu wake sawasawa, ama kwa sababu ya ubakhili, ama kwa sababu ya magomvi yaliyoko kati yao, ama kwa sababu kiasi kwamba wanafamilia wanakosa kupata mahitaji na hali ya kuwa mume anao uwezo wa kufanya hivyo. Sheria inamruhusu mke kuchukua mali ya mume wake bila ya idhini yake. Kinyume cha hapo, mke haruhusiwi kuchukua mali ya mume bila ya idhini yake. Mke haruhusiwi kuitoa mali ya mume wake kumpa yoyote bila ya idhini yake. Lakini pia sheria haimruhusu mke kuchukua mali ya mumewe akatumia mwenyewe bila ya idhini yake, isipokuwa tu inapothibiti kisheria mume huyu ni bakhili, mume huyu ana matatizo. Sasa sheria inasema anaweza kuchukua katika mali ya mume wake kiasi cha kutosheleza mahitaji ya familia. Kwa hivyo hili ni jambo la kuzingatia kwamba inatokea kweli katika maisha ya kawaida, mume anaweza kuwa bakhili akawa hataki kutoa, au anatoa chini ya kiwango, anatoa kisichotosheleza mahitaji na hali ya kuwa uwezo wa kutosheleza mahitaji anao. Sheria inamruhusu mke kuchukua mali ya mumewe, lakini lazima iwe kuchukua kwa wema na asichukue kwa maana ya anuali tumechuma wote. Anachukua akijua hiyo ni mali ya mume wake. Tena khudh min malihi bil ma'ruf, chukua katika mali yake kwa wema. Maana yake zingatia hali halisi na haja halisi ulionayo katika mahitaji yako. Usije pale ukaona basi nimeshapana mwanya na mimi sasa naomola nahamishia kwetu au nahamishia kwangu, kwamba liwalo na liwe kwa sababu nimesharuhusiwa kuchukua. Hapana, huo utakuwa ni utapeli, huo utakuwa ni wizi, hiyo itakuwa ni dhulma. Chukua haki yako kwa kiwango cha matumizi unayoyahitaji. Hili ni jambo limemruhusu mke kuchukua mali ya mume wake bila ya idhini yake inapotokea hali ya namna hiyo. Kama hakuna hali ya namna hiyo, mke abaki na mali yake, mume abaki na mali yake, na kila mmoja katika wao, kama Qur'ani inavyosema, walahunna mithla alladhi alayhinna bilma'rufi, wanastahiki wanawake haki zile zile ambazo wanaume wanazo, kwamba mwanamke anaweza kuwa na mali yake. Akishakuwa na mali yake, hii mali yake itakuwa ni mali yake binafsi. Mume haruhusiwi kuitumia mali hiyo ila kwa idhini ya mkewe, mpaka amuombe ruhusa na akubali. Na mume anakuwa na mali yake, na mke hataruhusiwa kuitumia mali hiyo mpaka apate idhini ya mumewe, isipokuwa tu yale yanayohusu maisha yao ya kawaida ya familia, kama tunavyosema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanamume ndio wasimamizi kwa wanawake. Kwa msingi huo, pale mwanamume anaposhindwa kusimamia majukumu yake sawa sawa, wakati huo sheria inampa ruhusa mwanamke kuchukua katika mali ya mume wake bila ya kusubiri idhini yake, lakini uchukuaji wake uwe ni wa kuchukua kwa njia ya wema na kukidhi mahitaji ya kifamilia yale ambayo mume ameshindwa kuyatimiza na ya kuyakamilisha kwa namna inayotakiwa. Na msingi wa kutokamilisha hayo ni kwa sababu tu ama ya uchoyo, ama ya ubakhili, ama magomvi yaliyojitokeza baina ya wanafamilia yakatufanya jambo hilo likafikia katika hatua hiyo. Jambo nyingine ni chukua zamu ya mke kwa mke mwingine. Tunafahamu kwamba sheria inaruhusu kwa Waislamu kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini pia sharti lake linataka mume awe mwadilifu baina ya wake hao, Mume awe mwadilifu katika wake hao. Kipimo cha kuangalia uadilifu ni kipana sana, na Qur'ani inasema walan tastatia an ta'dilu baina nisa, hamwezi kutimiza haki kabisa ya uadilifu kwa wanawake, wa in harastum, hata kama mtajitahidi kiasi gani. Kwa maana yako mambo ya kisheria yanayotazama katika anwani ya uadilifu. Kwa mfano, kuwapa mahitaji. Kuwapa mahitaji, uadilifu ni kuzingatia mahitaji ya kila mmoja. Inawezekana wanawake wawili, mmoja ana watoto 6 na mwingine ana mtoto mmoja, wote ni wake wawili. Kwa hivyo ikiwa wote wanahitaji kupewa mahitaji ya siku, uadilifu sio kulinganisha hesabu unazowapa kwamba upande mmoja umempa 10,000 na upande wa pili unampa 10,000 kwa sababu wote ni wake. Huo ndio uadilifu? Hapana, huo sio uadilifu. Hukuzingatia mahitaji yao. Na mahitaji yakoje kwa mwanamke aliye na watoto 6 mahali hapo alipo na zama hizo na mazingira yalivyo, mahitaji yanakwenda kwa ukubwa wa kiasi gani? Kwa hivyo inawezekana mmoja akapewa 20,000, mwingine akapewa 10,000 na ikawa huo ndio uadilifu. Uadilifu ni kutimiza mahitaji, sio kulinganisha hesabu. Uadilifu ni kutimiza mahitaji, sio kulinganisha hesabu. Kulinganisha hesabu wakati upande mmoja mahitaji hayajatimia, huo sio uadilifu. Uadilifu ni kulinganisha, kutimiza mahitaji na sio kulinganisha hesabu. Hilo jambo la msingi. Lakini pia uadilifu ni kugawa zamu kwao kwa usawa. Kama kwa mke mmoja mume anakuwepo siku moja, basi na kwa mke mwingine awepo siku moja. Kama kwa mke mmoja anakuwepo siku mbili, na kwa mke mwingine awepo siku mbili. Afanye uadilifu, asiwe kwa mke mmoja siku 7, kwa mke mwingine siku moja. Hapana, hii itakuwa sio uadilifu. Lakini pia ruhusa ipo, inawezekana kuhamisha zamu za mke mmoja kupeleka kwa mtu mwingine, antaradhi bainahuma, kwa kuridhiana baina yao. Inawezekana yapo makubaliano kwamba bwana, mimi na kazi kidogo, mimi nimefikiwa na wageni hapa, mimi kuna jambo tunafanya, kwa hivyo nikuombe hizi siku zangu mimi nampa mwenzangu, nenda kule, makubaliano, atanilipa siku nyingine au asinilipe hizi siku, mimi nampa yeye kuwa naye ili mimi nitimize 1, 2, 3. Antaradhi bainahuma, kama yako maridhiano, inawezekana kabisa siku za mke mmoja zikahama zikahamia kwa mke mwingine bila ya tatizo la namna yote, kwa maana ya kuridhiana. Lakini isiwe ni khiana, isiwe ni fujo, isiwe ni uongo, isiwe ni kudanganya. Mume anadanganya bwana na safari, mwenye zamu yake anajua mume yuko kwenye safari, kumbe anakwenda kwa mke mwingine. Hapana, hiyo itakuwa ni khiana na itakuwa ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuchukua zamu ya mmoja kupeleka kwa mwingine, hili ni jambo la kisheria na linaweza kufanyika bila ya tatizo la namna yoyote, na watu wakaishi maisha salama na uadilifu ukawa umefanyika. Kwa sababu gani? Wameridhiana kufanya jambo hilo kwa namna inayofaa. Jambo jingine ni kuchukua kitu kutoka kwa mke, ni kupewa kitu kutoka kwa mke. Qur'ani inasema wa atu nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu fakuluhu hani'an maria, wapeni wanawake mahari yao ikiwa ni zawadi kwao. Lain fa in tibna lakum, ikiwa wenyewe wamependa kwa ajili yenu wakakupeni chochote katika mahari yao, fakuluhu, kuleni hani'an mari'an, kwa kustarehe na kufurahika na jambo hilo. Kwa maana inawezekana sio tu mahari, inawezekana kama nilivyosema kazi hatua ya mwanzo, inawezekana mwanamume ameshindwa kuendesha, ameshindwa kukidhi mahitaji yake ya nyumba ya kila siku, mke kwa mapenzi yake akamwambia, bwana, mimi nakupa hivi, ama nakuazima ama nakupa tu, akampa mumewe. Alhamdulillah, hilo litakuwa ni jambo jema. Kama maridhiano yapo, inawezekana kabisa mume akachukua kitu kutoka kwa mumewe kisha akakirudisha kwa mkewe huyo huyo, kwa maana ya kuleta matumizi. Na kuchukua kwa kwanza amechukua kwa maana ya kukopeshwa, na kuchukua kwa pili kwa maana amechukua kwa maana kapewa. Na anaweza kuchukua akafanya matumizi kwa mke huyo huyo, na anaweza kuchukua kutoka kwa mke huyu akapeleka matumizi kwa mke mwingine, ikiwa tu kupeana kwao kulikuwa kwa maridhiano. Hakuna uharamu Ya kitu mwanaume alichopewa kutoka kwa mke mmoja akaenda kukitumia kwa mke mwingine, ikiwa tu kitu hicho amepewa na mkewe kwa maridhiano. La kwanza, hakuna uharamu wa kisheria kwa mke kumkopesha mume wake, kumkopesha pesa zitakazotumika kwenye mahitaji ya nyumba yao. Wala mtu asishangae akasema, bwana unanikopesha pesa alafu nikanunue chakula tule na wewe ule umo humo ndani, alafu baadaye unanidai. Ndiyo, nakudai kwa sababu wajibu wa kutimiza mahitaji ya familia huu ni wajibu wako zaidi kuliko kuwa wa kwangu. Kwa hivyo naweza kukukopesha na utawajibika kunilipa. Na mtu asione deni la mke ni deni la kawaida au ni deni lisilokuwa lazima. Hilo ni deni kama madeni yalivyo mengine. Madeni yote sheria inataka yaandikwe ili kumbukumbu zake ziwepo. Na ni vizuri mke na mume wanapokopeshana waandikishiane, kwa sababu mke na mume upo uwezekano wa wao kukosana. Likitokea hatua ya kukosana, kama kuna mambo waliyafanya bila ya maandishi, ni vigumu sana kupata mjadala mzuri kuyajadili mambo hayo katika hali ya kukasirika au katika hali ya kihasira, kwa sababu mara nyingi inapotokea mke na mume kuachana, maanake huachana wakiwa na dosari baina yao. Dosari hizo huwa zinazuia kuzungumza vitu kwa nao moyo mzuri, kwa akili salama. Kwa hivyo kama yako maandishi wa kitu walichopeana kabla ya mgogoro, hilo lingekuwa jambo zuri sana litakalofanya wanandoa waishi maisha mazuri kwa namna inayofaa. Penda wanaharakati, nilipenda nikukumbushe na kukujazia nyama katika haya maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza lilikuwa ni muda wa mume na mke, au muda wa mume anaweza kuwa mbali na mkewe, na sheria bado haikubali kuwa ni mke mumewe, kwa sababu yametokea malalamiko kwamba kuna mtu mume wake kaenda Ulaya kakaa mwaka mzima, kakaa miaka miwili hivi, ndoa bado ipo? Ndoa bado ipo, muda wa kuwa hakuna anayelalamikia jambo hilo. Ndoa hii itaingia mushkeli pale mume anapokuwa nje kwa zaidi ya mwaka na mke akalalamikia jambo hilo. Hatua ya mwanzo inayomruhusu mke kuanza kulalamika ni kipindi cha miezi 4. Mke anapomkosa mumewe kwa kipindi cha miezi 4, anayo haki ya kulalamikia kumkosa mume wake. Kadhalika na mume anapomkosa mke katika kipindi cha miezi 4, anayo haki ya kulalamikia juu ya kumkosa mke wake. Lakini ndoa yao bado ipo, haijavunjika. Na ndoa yao inaweza ikaendelea hata kama watakuwa mbali kwa miaka 10. Muda wa kuwa tu kila mmoja anaweza kusubiri. Lakini kama watashindwa kusubiri, mwanzo wa kesi utaanza baada ya miezi 4, na baada ya miezi 4 itaangaliwa kwa kipimo gani. Kama malalamiko ni makubwa, basi mpaka baada ya miezi 4 mingine sheria inaweza kuivunja ndoa hiyo, kwa maana imekosa maslahi ya ndoa. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza la kukumbusha. Lakini tulikumbushana kwamba hutokea wanandoa wakakasirishana, wakagombana, wakapeana adhabu za ndani. Miongoni mwa adhabu za ndani ni mmoja kumhama kitanda mwenziwe. Tunasema adhabu hii ina limiti zake. Huwezi kumhama kitanda mwenzio kwa miaka 5, hapana. Adhabu hii inakwenda katika kipindi cha miezi 4. Muhame kitanda katika miezi 4, suluhisho halikupatikana, maana yake lazima mtafute njia mbadala ya kukabiliana na tatizo hilo. Adhabu hiyo haikutoa tija katika maisha yenu. Jambo lingine ni mume kushindwa kutimiza wajibu wa mahitaji ya familia. Mume anaposhindwa kufanya mahitaji au kutimiza mahitaji ya kifamilia, mawili yanaweza kufanyika. Mke anaweza akamkopesha mumewe, au mke anaweza akasaidia katika maisha ya familia, na anaweza kusaidia kwa maisha ya familia na huku akidai. Lakini pia jambo hili tunasema nalo likiendelea kwa muda mrefu linampa haki mume ya kumdai talaka mumewe, kwa sababu anashindwa kukidhi mahitaji ya kifamilia. Tukazungumzia habari ya mke kuchukua mali ya mume wake bila ya kumwambia. Mume anaweza kulalamikia, huyu ananiibia mali zangu, na mke ikathibiti anachukua mali, kama ilivyotokea kwa Hindu bin Utba. Alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia kwamba Aba Sufiani hanipi mapato ya kutosha au hanipi kinachoweza kutosha mahitaji ya familia, na yeye ana mali, nifanyeje? Mtume Muhammad akamuongoza kwa kumwambia, chukua katika mali yake katika wema, lakini chukua kwa kiasi cha mahitaji ya matumizi yenu, usichukue kuomola kama mwizi, hapana. Kwa hivyo hiyo inawezekana mke akachukua kitu cha mumewe bila ya idhini yake, lakini vinginevyo mke alitakiwa kutunza mali ya mume wake, na hii inaonyesha mke ana mali na mume ana mali, wote wanaweza kuwa na mali binafsi. Hizi mali binafsi hakuna mmoja anayeruhusiwa kuchukua mali ya mwenzie bila ya idhini ya mwenzie.
Lakini pia tukazungumzia kuchukua zamu ya mke mmoja kumpa mtu mwingine. Hili linawezekana antaradhi, kwa maridhiano. Inawezekana mke mmoja akampa siku zake mtu mwingine, sawa ni kwa kukubaliana, utanirudishia siku zangu au nimekupa kama hadia, nimekupa kama zawadi. Inawezekana jambo la namna hiyo, na hili linapasishwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla. Hii ni sura ya 4 aya 4. Ikitokea mke amefurahishwa na chochote akafurahi kumpa mumewe chochote, sawa ni katika mahari yake, sawa ni katika matumizi ya kawaida, basi fakuluhu hani'an maria, kuleni kwa furaha na kuzingatia maisha yenu yanakwenda vizuri. Mpendwa wanaharakati, hii ilikuwa ni sehemu yetu ya 4, na naamini hii sehemu yetu ya 4 tutaikomeshea hapa unless tumepata komenti yenu inayohitaji jambo linalofanana na jambo hili kabla hatujahamia katika eneo jingine. Kuwa nasi, like, share, tuletee komenti zako ili tujue nini unachokihitaji. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.
Inshallah.
Umetoka vizuri.
Kweli eh? Inshallah.
Siku njema.